Inawezekana ikawa mchezo sio mzuri sana, lakini kitu ambacho sisi tunaenda kupata Waarabu Afrikani kwa Waafrika kwao, lakini kwa habari ya Mazembe hakuna kitu ambacho kinaweza kututishia. Tumesajili vizuri, tuna kikosi kizuri, tuna fedha nzuri, na hapa Afrika tunatawala kweli kweli. Uwanja wowote tunaoenda kugusa, sisi tunamiliki mpira na pia tunamiliki position na pia tunamiliki mpaka wa kwanza hata pasi na mpira unaenda kucheza hapa Bongo, tunaenda kudhihirisha ni lazima tuende tukapata ushindi ili tuweze kukaa kileleni, tuwaonyeshe kwamba Yanga ni timu kubwa kwa hapa Afrika, sio
Imeisha.
kiwango kizuri. Mimi kutoka awali nilisema kwamba huyu kocha tulionayo Nasri Nabi mwenye kichwa cha binadamu, anajua wachezaji, anajua vipaji, hana ubaguzi. Ameanza kumtumia Clement Mzize, unaona kitu anachofanya, anacheza mechi ya kimataifa, lakini leo kamwanzisha Baka. Kitu ambacho ameenda kufanya ni kikubwa sana. Huko nje wanaulizana, huyu beki alikuwa yuko wapi? Kwa nini leo kacheza namna hii? Kumtoa Dickson Job na kumweka huyu Baka ni kitu kikubwa sana kwetu sisi, ni fahari kwa Afrika kwamba tunaenda kuibua vipaji vinavyoweza kununulika au kuuzika nje. Hilo kitu alichoenda kuonyesha kikubwa sana. Saluti Nasri Nabi mwenye maamuzi ya kiume, kamweka Baka ili kwenda kusimama.
Leo anaingiza viungo watatu, anawaacha nje Mudathir Yahya na Aziz Ki.
Naam,
Wote wakaingiza. Kocha anafanya nini?
ndio
Hususan mashabiki wengi wa Yanga wakawa na wasiwasi na kile kikosi. Je, chaguzi
alikuwa sahihi kwa sababu lengo tulikuwa tunashambulia na kukaba. Kama ulivyoona Waarabu wazuri wanamiliki mpira, lakini alipogundua kwamba hawa wanaweza wakacheza mpira kwa muda mrefu, tukaona tuingize winga zenye spidi, tukaona tumweke Kennedy Musonda ili aweze kuwakimbiza, lakini Jesus Moloko, lakini katikati yuko Dr.
Dakika ngapi? Melido. Dakika ngapi?
Fiston Mayele.
Dakika mimi kutumia 5 kwangu huku na
Hapa Dimba tukaona tumweke Sure Boy pamoja na dokta wa mpira anayeweza kukaba, anaweza kumiliki, anaweza kupoza mpira na anaweza kala. Ndio maana uliona kwamba Khalid Aucho ambaye dokta wa mpira alikuwa anaenda anacheza kufundisha kwamba sasa hivi twende tukashambulia, sasa hivi tumiliki mpira, sasa hivi tuweze kudefense au tuweze kushambulia.
Asusu.
Hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukawa tunajivunia.
Asusu.
Tunao wachezaji ambao wachezaji makocha ndani yake, hata kama Nabi kacheleweka kidogo, lakini kuna kocha ndani yake anaweza kufanya kazi hiyo chini ya huyu Djigui Diarra wa nyuma, anaweza akafanya.